Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki. Ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Bwana, wanakuja na kitu wa Coastal Union. Uwanja. Uwanja. Hizi timu za Kariakoo kila siku zina maproposal tu, hazikamilishaji. Bwana, Coastal Union kwanza ujenzi wa uwanja wake. Maandalizi ya ujenzi wa uwanja mpya Coastal Union kutokea jijini Tanga kwa sasa yako vizuri. Wagosi wa Kaya wanatumia uwanja wa CCM Mkwakwani kama uwanja wao wa nyumbani kwenye michezo mbalimbali ya soka. Hivyo basi uwanja wao ukikamilika watakuwa na uwanja wa kwao kama wao, wao kama wao. Mambo yako vizuri sana. Sasa kwenye uwanja huu kuna mambo mengi sana yamezungumzwa. Yako mambo mengi sana. Msikilize kwanza meneja wa uwanja huu ambao unajengwa pale Coastal Union pale Tanga. Walipewa na mbunge hao jamaa. Na mbunge wao ni mama yule.
Ummy Mwalimu.
Anapambana Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu anapambana sana yule mama. Unakumbuka ile? Kaka tuchati.
Kaka tuchati.
Bwana we tuchati corona.
Hapa tulipatiwa huu uwanja miaka miwili nyuma na mheshimiwa mbunge wetu Ummy Mwalimu. Kwa kipindi chote hicho tulikuwa tunatafuta funds za kuweza kutusaidia kuweza kutengeza uwanja. Kwa bahati nzuri klabu ya Coast ikisaidiana na wadau wake wa karibu wamejaribu kupata pesa kidogo. Kwa hiyo tulikuwa na zoezi la kusafisha ili eneo.
Sawa, 2025 ama 2025 ama 2025. Wanataka wawe na uwanja wao jamaa. Coastal Union.
Inawezekana kwa sababu siku zote waga naamini kwamba ukiwa na mipango inawezekana. Unajua, moja kati ya changamoto ambayo wakati mwingine inatukwamisha kwamba tunaenda kulianza jambo lakini mipango bado hatujaiweka sawa. Mimi na imani kama Coastal, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima, kama watakuwa wameshajipanga na kuweza kuweka mipango yao vizuri, 2025 of course unaweza kusema kwamba ni mbali, lakini ni karibu sana. Na uwanja wenyewe ukianza kujenga wakati mwingine inachukua miezi 18 kufikia 2025 kama kweli wako wamezamilia, tutaweza kupata kiwanja. Na hii sasa tunaenda kupunguza lile wimbi la kutegemea viwanja vya CCM, kwa sababu mara nyingi sasa hivi tunatumia uwanja wa viwanja vya CCM. Nenda pale mkoani Tanga wanatumia uwanja wa CCM. Nenda pale si wapi pale Singida uwanja wa CCM. Yaani karibia kote viwanja ambavyo vinavyotumika ni viwanja viwanja vya CCM.
Yote yani Tanzania nzima.
Ni timu chache sana ambao wana uwanja wao. Labda mtu ambaye ana uwanja wake ni Azam, kutoa Azam anakuja labda klabu ya Mtibwa Sugar ambao wana uwanja wa Manungu pale Turiani Morogoro. Nje ya hapo Simba, Yanga wenyewe hawana uwanja.
Hola.
Kila siku wenyewe ni mipango tu.
Na Maihefu Mbaraki ana uwanja.
Yaani kila siku wenyewe tu ni mpango. Hadi timu ambazo zimeanzishwa soon hapa wanakuwa na uwanja. Mfano mzuri, angalia nani? Angalia Ihefu. Ihefu yeye ni timu ambayo ni changa sana. Hata uje ukiangalia kwenye rekodi zao hawana hata miaka labda 20. Miaka michache sana, lakini mpaka leo hiyo na uwanja wao. Tunataka tufikie kwenye hatua kama hiyo kwamba kila timu iwe na uwanja wake. Kama kule barani Ulaya, kila timu na uwanja wake. Nje ya uwanja wake wa mchezo rasmi, uwanja wa mazoezi. Sasa tukifikia hatua kama hiyo, maana yake sasa soka letu tutakuwa imeshakuwa zaidi na thamani ya kukaa kwenye namba 5. Kuna uwezekano tukaweza kutoka kwenye namba 5 tukaenda mpaka kwenye nambari 2,